Dr. Ndumbaro, Waheshimiwa wakuu wa mikoa wawili, mkuu wa mkoa wa Arusha na mkuu wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wateuliwa wote, ma-DC na wakurugenzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, makatibu wakuu mliohudhuria hapa, marasi mlioko hapa na watendaji wengine na watumishi wa serikali, habari za asubuhi. Nami niungane na waliotangulia kumpongeza kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ndugu Iddi kwa kuchaguliwa kwake kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Arusha.
Rais Dr. John Pombe Magufuli leo amemwapisha mkuu wa mkoa wa Arusha Iddi Kimanta anayechukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo baada ya uteuzi wake kutenguliwa. Lakini pia ameshuhudia uapisho wa wakuu wa wilaya akiwemo ACP Jotham Balele wa Monduli, Kenani Kihongosi kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha na mkuu wa wilaya ya Morogoro Bakari Msulwa uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Juni 19, 2020, Rais Magufuli alitangaza kutengua nafasi za uongozi wa jiji la Arusha akiwemo mkuu wa mkoa Mrisho Gambo, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha na kuteua viongozi wapya ambao leo wameapishwa. Katika hafla ya uapisho, Rais Magufuli ameweka wazi sababu ya kutengua uteuzi wa viongozi wa Arusha kuwa ni kutokuwa na maelewano baina yao.
Ni kwa sababu katika kipindi karibu miaka miwili walikuwa wanagombana tu, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anatengeneza mizengo ya mwenzake. Sikufurahishwa
Rais Magufuli anabainisha kuwa ugomvi wao ulikuwa ukichelewesha wananchi wa Arusha kupata maendeleo ikiwemo ujenzi wa stendi nzuri.
kwa sababu palikuwa na mvutano, mara stendi inajengwa huku, mara inajengwa huku, mara wanang'ang'ania ikajengwe kwenye ofisi ya CCM. Ile stendi ni ya Watanzania wote, ni lazima ikajengwe karibu na ile diversion road. Tumejenga ile diversion road bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Arusha. Sasa huwezi ukajenga tena stendi ukaenda ukapeleka katikati ya jiji la Arusha. It is impossible.
Ameenda mbali zaidi na kueleza kuwa tatizo la mgogoro Arusha lililetwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo.
Lakini tatizo lile limeletelezwa na mkuu wa mkoa. Anazungumza hivi huku, anazungumza hivi huku. Lengo ni kuonekana kwamba yeye ni mzuri sana. Kila mmoja anatoa ahadi. Tusitoe ahadi ambazo haziwezekani.
Hata hivyo, ametoa onyo kwa mkuu wa TAKUKURU Arusha na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana kutokana na kufanya kazi ambazo hazihusiani na nafasi zao.
CCM, CCM, hakuna kulia, hakuna kulia. Jamani, makofi mengi tafadhali. Na najua kabisa kwamba mnachovutiwa nacho zaidi ni hizo sauti zake. Pigeni makofi mengi tafadhali. Huyo ni kamishna msaidizi wa polisi Jonathan Shana.
Veronica Mapunda, Kwanza TV.